Naam, karibu tena mtazamaji unayetazama ni runinga ya Pendo TV na hii ni Shajara ya Pendo TV awamu ya saa 7. Wakazi wa Chwele kaunti ya Bungoma wamefanya maandamano baada ya gari la maafisa wa polisi kufanya ajali katika soko hilo la Chwele huku watu wanne wakifariki kutokana na ajali hiyo.
Sema leo tutaandamana hadi kwa polisi wote watolewe hii Chwele, kwa sababu wamefanya usanjari ya kuharibu Chwele kama tauni yetu. Kitu ya kwanza, ajali imefanyika hapa kwa daraja. Dereva wa polisi alikuwa na gari na akasababisha hiyo ajali, watu watatu wamefariki. Watu watatu na mama mmoja. Kwa hivyo kuanzia leo tumesema Chelimo lazima aende, tusafishe serikali yote.
Siku ya leo kama wafanyabiashara tumeona uchungu sana kwa kupoteza wenzetu wanne, na hii ajali imesababishwa na gari la polisi ya station ya Chwele ikiwa inakimbiza mtu wa pombe. Sasa kama wafanyabiashara tumeamua ya kwamba miili hii haiwezi bebwa na maaskari wa Chwele.
Kuna mama amekuja tunamuuzia nyanya saa hii na viazi Chwele na amepatikana na ajali kwa sababu walikuwa wanafuata mtu wa chang'aa. Na tumekasirika sana na tuko na huzuni mwingi. Mbona maaskari badala ya kufuata watu wa wezi na vitu vingine wanafuata.
Na ninaomba wana OCPD wa Chwele na OCS wa Chwele, huyu mwanaume amekaa hapa muda mrefu, apewe transfer aende mahali pengine afanyie kazi serikali. Na ninaomba pia maaskari ya kwamba hao walikuja kulinda wananchi wa Kenya, sio mtu ametoroka na wamemfuata mpaka wakapata ajali na akakufa.
Na watu watatu wamekamatwa akiwemo mwakilishi wa wadi ya hospitali kwenye operesheni ya kampuni ya maji ya Nzowasco ya kutafuta wanaotumia maji kinyume na sheria katika kaunti ya Trans Nzoia.
Huyo akiiba maji, mimi nitaiba nini? Si ni kweli? Alafu unaiba maji, unaita watu wa bodaboda, wanakuja hapa mbio, wote wanajaa hapa hivi. Unaomina mia mia. Hiyo mia ni pesa kweli ya kujenga taifa?
Hii ya Trans Nzoia ndio kaunti ina MCAs ambao wanaweza pitisha sheria za kuchunga maji. Wao ndio wakuwe kipaumbele cha kuchunga maji, kwa sababu maji ni uhai. Tukiyatumia vibaya, watu wetu wataumia. Kwanza kampuni yenyewe ambayo mnategemea mnakosa kuipa revenue, watoto wengi wataajiriwa wapi kazi kama wizi utafanyika kama huu? Revenue ambayo inasanywa katika kampuni hiyo ndio inalipa mishahara, ndio inaajiri watu, ndio inalipa stima, ndio inalipa hata kufanya kazi zote zenye tunafanya. Iwapo utatumia maji na utalipa, hiyo kampuni utakuwa unaiua kama kiongozi ama utakuwa unasimama nayo.
Now this week we are doing a meter audit or meter census in Trans Nzoia County, where we want to ascertain the number of meters that we have on the ground. We are also doing an illegal crackdown, a crackdown on illegal connections. And this morning we were informed by one of our officers on the ground that there was an illegal consumption of water here. And when we came, we found out that the home belongs to one of our area leaders, the MCA by the name Eric.
Na serikali ya kaunti ya Vihiga chini ya Gavana Wilberforce Ottichilo iko mbioni kufadhili, kuboresha na kulinda maisha ya wakazi wa eneo hilo dhidi ya hatari za tabia nchi. Mwanahabari wetu Shadrack Maguli na kina cha taarifa hiyo.
Akiongea katika kaunti ndogo ya Hamisi, waziri wa Public Service na ICT Profesa Amuhaya Iravo alidokeza kuwa serikali ya Vihiga imeanzisha mchakato wa kuwapa vijana mafunzo ya kompyuta ili kuongeza nafasi za ajira, huku chuo cha Friends College Kaimosi wakipokea kompyuta 100.
ICT tunaleta pande hii. Juzi tulileta kompyuta 100 huko Kaimosi. Nataka vijana nyinyi hapa mwende mfaidike na hizo masomo huko, ni ya bure, na hiyo ni juhudi ya gavana kuleta nyinyi msome hapa. Tumekuwa na madarasa ya digital classes huko Kisambani, watiriki walikuwa huko, na kila mahali tunasambaa hii kitu. Tunataka msome na bidii na mfanye vitu vingine yenye watu wanafanya duniani. Ukiwa kwa mtandao saa hii utapokea pesa, utafanya kazi Amerika, utafanya kazi Europe, utafanya kazi Uarabuni, utapata pesa zako ukiwa kwa nyumba yako hapo hapo nyumbani.
Gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo alitangaza kuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu soko za Luanda, Vihiga na Cheptulu zitapandishwa ngazi kuwa manispaa.
Cheptum Kaimosi Complex tunaideclare kuwa municipality. Na hiyo kila kitu imefanyika, na ngoja tu wamalize ya Luanda, na Luanda wanafanya ile public participation on Friday. Kama zote zimekuja pamoja, nataka zifanyiwe gazettement mara moja zote mbili. So tutakuwa na municipality hapa, municipality ingine Luanda, alafu municipality tuko nayo Vihiga. So that kila sehemu iwe na municipality. Na ndio hii maneno mnasema ya kuandika watu kazi. Sasa ikiwa municipality tutakuwa na management yake hapa. So wenyewe nyinyi ndio mtaamua nani anaandikwa kazi.
Alitoa wito kwa shirika la NEMA kushirikiana na serikali ya kaunti kuzuia uchimbaji mchanga wa kiholela.
Watu wa NEMA muko hapa. We must work together. Kwa hivyo lazima tutakuwa na designated areas za kuharvest sand. Na lazima ziwe control. Kwa vile kama ukienda huko, kama huko chini huko Tambua na nini, mvua hii imenyesha tu juzi, kwa vile watu wameharvest sand, zile bridges karibu zote zimeenda, na tulijenga hizo bridges a year ago. So hatutakubali sand harvesting kufanywa kiholela. Yaani watu wanapatiwa quarry, wanalima mpaka unakuta hata ule anapeana hiyo nyumba yake iko hapo juu na hapa ni chini, na bado analala hapo na bibi usiku. Hiyo ni hatari. NEMA, nyinyi ndio mnapeana license. Director, lazima tukae na wewe. Nikukupeleka hapa chini, niko quarries ziko hapa chini. Ukiangalia unasema hii ni hatari. Na sasa hata tumekuwa Bungoma, walifanya hivyo, tumekuwa na landslides huko. Nyumba zilienda usiku na bibi wakilala wote walifakiwa.
Alilalamikia uharibifu na uchafuzi wa mazingira katika migodi ya Kaptech, wadi ya Shiru, kaunti ndogo ya Hamisi, ambayo alishuku kuwa yanaweza sababisha mauaji ya halaiki.
Hata mtu akienda huko natakiwanga awekwe mkono kwa ambiwe enda, lakini ukirudi sawa sawa. Because kwenda pale ni hatari. Hata kama anatakiwa aambie bibi yake kila asubuhi kwa hiyo. Lazima tuje na sheria na tulete watu, tulete programs on how to have safety. Mimi sikatai gold mining, lakini lazima tulete safety. Juzi nilienda huko Kaptech huko, nikapita hapa mahali nikaona mchanga kubwa, nyumba na ni grader ziko hapo zina. Nikauliza ni kitu gani natendeka hapo? Nikaambiwa, niambia Maria. Maria ndio na anafanya hapa gold. Kuingia hapo niliona maajabu. Na iko hapa. Na tuko na machiefs wetu, tuko na assistant chiefs wetu, tuko na polisi. Sasa mimi nashindwa. Hii watu wote wanafanya kazi. Mimi naona kitu ya Shakahola tena itakuwa pande hii. Alafu ameleta mashini nyingine na chemicals zingine ambao hakuna mtu anajua. Tulijaribu wafungue watuonyeshe ni chemicals gani wanatumia. Hata wale walikuwa hapo walisema hawajui. Yaani hiyo kitu inapitishwa tu, maji inapita ndani, alafu nyumba imejenga imefungwa makufuli. Kutoka hapo maji ile inatoka na tena inarudisha kwa mto. Na tumeambiwa kwa hiyo mto hakuna chochote, hata chura zilienda, zilikufa. So we you can imagine wale watu wanakunywa hiyo maji na hiyo chemical. Unajua chemical ambayo inatumika kutoa gold ni mercury. Unajua mercury nao ukimeza straight cancer.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.
Na mtazamaji, habari hiyo ndio inatamatisha Shajara ya Pendo TV awamu hii. Endelea kutazama Pendo TV kwa habari nyingine zaidi itimiapo mwendo wa saa 2. Nimekuwa wako Asami Masi.